Maandiko inasema wazi ya kwamba mlee mtoto kwa njia ipasayo, maana hataiacha hata akiwa mzee. Kizazi hiki ambacho tunaishi sasa hivi ni kizazi hatari. Watoto wamekuwa vichwa ngumu, viburi. Kuna jambo linasema wazi ya kwamba samaki mkunje angali. Mnajua zile samaki za kutoka Lodo si zimekauka, ukileta mkunjo zitavunjika. So unaanza kunja mwanao kama ashakomaa. Dunia pia ikijaribu kumkunja sasa ndio inammaliza. Swali nauliza, upate mtoto wako amewekwa ndani kwa kosa hili, amepasua gari ya Trump, gari ya bulletproof amepasua. Wewe kama mzazi penye uko hapo utafeel aje? Rais mzima wa dunia gari lake limeharibiwa na mwanao, utasikia vipi? Utajitetea vipi? Tumewacha watoto wakapotea kwa sababu tumebaki na neno wametushinda. Wewe mwenyewe umekiri kwa kinywa chako mwanao amekushinda. Tufundishe watoto njia za Mungu. Mtoto anapozaliwa, kitu ya kwanza mpeleke kanisani, mtumishi wa Mungu amweke mkono. Na kuna wengi huleta watoto wakishaombewa wanapotea. Mtoto anaanza kuzungushwa kwa madhabahu za manyanya zao, zinyanya enda mnyoe, hiyo nywele huwa zinapelekwa wapi kama sio mchawi? Lazima mnyoe, na kama lazima mnyoe, sababu ni ipi? Wengine mtoto lazima alambishwe pombe, mwingine lazima alalishwe kwenye kaburi. Unaona mtoto anaanzishwa foundation mbaya. Tabia za mtoto wako ni jinsi umemlea. Wakileta malalamisho unamtetea, wangu wanangu ni mweupe sana, huyu ni muungwana kabisa, unatetea mwanao. Badala uchukue hata kiboko umtengeneze, umkataze hili na hili si nzuri, nikisikia tena. Lakini unaita mtoto mwenye amekosa, kama ni wa kike mami, mama, kama ni wa kiume dadi, baba. Ni baba yako. Na ameenda kwa jirani, amekata fence, ameiba kuku zote, we bado mami, dadi. Chukua kiboko, nyorosha. Hata chakula usimpe, hiyo ni punishment. Najua waliookoka wasifanye hivyo, kwani Biblia iliandikiwa kina nani? Mtoto wako na simu ya 80,000 na wewe mzazi mwenyewe uliyemsomesha huna hata hiyo pesa kununua hiyo simu. Muulize ametoa wapi? Anatembea na bwana ya mtu. Wewe chunga, mwenye bwana anachemsha salad na imekungoja iko jikoni.
Wazazi, maandiko ya Torati inasema wazi ya kwamba mtu akiwa na mtoto gaidi jeuri, wampeleke kwa mjomba, mnyoroshe kweli kweli. Wewe letea pasta mtoto wako jeuri, ataniambia wewe si baba yangu, na atanipiga ngumi, na mimi siwachaki mkono nyumbani. Tutaoneshana hapo kwa hapo ya kwamba mimi ni zaidi ya baba yake. Tuache kuachia wachungaji watoto peke yao. Kule shuleni tuache kuachia walimu watoto. Kuna ushoga kule, kuna kuvuta bangi kisiri, na walimu hao hao ndio wanaouza hizo bangi. Hao hao ndio wanayekodea jinsi petroli itakavyoingia. Hakuna siku jirani ataona mwanao anapiga umang'aa amkataze. Yeye ndani ya roho atafurahia, huyo wacha pia kuwe mang'aa kama wangu. 0.0. Muulize hizi hela umetoa wapi? Bwana fulani ndiye amenipa hizi pesa. Kwa nini? Acha nilipea tu. Wewe salad inatokota. Hiyo sura inakaa kama pineapple. Itakaa kama kiatu ya jeshi. Watoto hawasikii. Unaambia mtoto akuje kanisani na kwa mimi nisiendi church. Au wewe pia unamkubalia. Pewa masharti. Kama uende hapa kwangu hauishi. Kuna vingine hata uongei na maneno. Kiboko itembee. Yajue kwa akili amekosa. Kwani yeye ndio mume wa hiyo nyumba? Yeye ndio mke wa hiyo nyumba, akucontrol. Ukiona mtoto wako anafanya maneno mpaka unabaki umechanganyikiwa, umenyamaza, ashakusoma akili, ashajua weakness yako. Ukinisumbua sana kwa mambo ya Mungu, ukinikataza kwenda disco nitajiua. Muulize atakunywa sumu lita ngapi, umletee. Alafu wewe unaogopa. Sasa niliogopa kwa sababu alisema atajinyonga. Hai. Wewe mzazi unaruhusu ujinga? Weka mkutano, ita wajomba kuja nyoroshe mtu. Si amekushinda, usiletee pasta. Mimi naweza ombea mpaka aende kuzimu, hata badala aende mbinguni ataenda kuzimu. Tufundishe watoto maadili mema. Bwana Yesu asifiwe. Mama ukinikataza, baba ukinikataza, kuanzia leo sitakuwa nakupea sukari. Wewe unatulia tu. Sababu ya sukari. Wakati ameenda jela, unamhurumia, unaenda kuuza shamba ulipe gharama aondoke. Tena baada atarudia. Kama jela wacha enda kule huko mafunzo kweli kweli. Akitaka toka huko kama yeye ni jambazi ama ameharibika. Dunia imemngoja. Akiwa huko dunia imemngoja, kama amebadilika na yeye. Kama hajabadilika itamnyorosha kweli kweli. Tufundishe watoto wetu neno la Kristo. Tufundishe watoto wetu njia za Mungu. Fundisha mtoto kuomba, fundisha mtoto kusoma neno, fundisha mtoto kukaa na watu vizuri. Wakati mwanao anapeana mimba huku nje na ana damu au watoto na huyo msichana, hiyo ni mbegu unapanda na anapanda, na mwisho utakuja lia kizazi kwa kizazi. Mwana kijana wangu ni ndume, amezaa fulani, amezaa fulani, na aliwacha walifanya nini? Msichana wangu ni malkia wa mapenzi, amezaa hata na maseneta. Sasa mtanipeleka wapi?
Ni mbegu unapanda. Wakati yako ikifika, wewe pia utamea. Wakati una give up kwa ajili ya mwanao, ni mbegu umepanda sasa ndani yako na ishamea, ishakita mizizi kweli kweli. Mimi nilikuwa nakosa shule, nikifika nyumbani kiboko kweli kweli. Baada ya kiboko napewa vitabu za mithali nasoma. Lakini wewe mwenyewe umebembeleza mtoto ajenge boma yake, aende ishi ukafanya vituko, lakini akiwa chini yako lazima afuate sauti yako. Kuna wazazi tunachangia watoto wetu kuwa wezi. Msimu ya mahindi watu wanalima umekaa tu. Ikishakoma unatuma na kikapu. Kama hujaingia angalia huku na huku. Kama hamna mtu ndani, vuna kweli kweli, leta. Jirani akienda choo, vuna mboga, ugali ndio ipo. Time akienda choo, ingia pale, fungua mboga yote, pindua kwa hiyo huruma. Leta. Jana anatoka choo anapata kuku wote aliyepika wako, nani amekula? Akienda kwa nabii, nabii anamdanganya kuna jini. Toa 20,000 tuombe jini ya kuiba nyama kwa sufuria na mboga ikufe. Wazazi mpo? Ambia mtoto wako sasa ileta ujeuri hapa. Hii ni kambi nyingine. Nitakunyorosha na nikuonyeshe hiyo mlango. Chukua hatua ya kufundisha mtoto wako maadili mazuri. Ambia mtoto wako hata ukiona mtu ana akichora nikupe lift, yule wa kike sana sana, wa kike ndio hupewa lift sana sana. Na mtu na gari amefika pale bibi bibi, anaweka brake kidogo, anashuka ile na tumbo kubwa, na kifunguo, kumbe kifunguo ya gari yenyewe ni ya choo. Anakwambia na binti nakupenda, leo nikupe lift pia leo nakaa. Hapo ndio sasa mwisho mwanza kunazo ni hasa. Next day ukikataa kirudi tena the following day, tembee mate kwa uso. Naambia umwambie wewe naona jele na kutafuta. Na utaenda huko. Ukali wa wazazi pia imechangia watoto kuharibika. Imefanya hata wale watoto wa kike wanapata ndoa wakiwa nyumbani kwa sababu ya ukali. Jua jinsi pia unavyozungumza na yeye, kosa lishatendeka. Kuwa na limit ya kuongea na yeye. Haleluya. Na zaidi ya yote tuwaweke katika maombi ya imani. Hakuna neno linaloshindikana katika kuomba. Haleluya. Nani amebarikiwa? Usimnyime mtoto kiboko. Kuna baba wengine mtoto akichapwa anafura, amekula peki. Mama akimletea sapa ugali kwa nyama, bado mzee amefura tu. Hataki kusema. Kumbe ulichapa naye mpenda. Wewe fura hapo, watoto watakula, aliyechapa atasusi, wewe utabaki hapo na kufura na kukonda tu hapo fura. Piga Bwana Yesu makofi. Lea mtoto wako katika njia nzuri. Ukisikia unatakikana shuleni, fika. Usikie mambo ya mwalimu amesema aje kuhusu mwanao. Rudi nyumbani. Mngoje jioni. Kalishe kama mzazi, zungumza na yeye. Kuna waumini, watoto waumini wengi washaishi kwangu. Waulize nini washaona kiboko sasa ujinga. Nikatuma tu mwingine tu kwa kujaribu dukani. Dukani ni hapo amekaa. Nikauliza mwenzake, hapo wapi? Lete simu hapa.
Kumbe jamaa asha text yeye kwa simu. Bana jamaa, basi unajua kiboke alisema ukweli. Asubuhi kuchukua mama, chukua mtoto wako. Atapata hapa mimba, mwanzo kusema ni pasi. Songa mbele. Hiyo ni hatari. Mama baadaye alikuja akaongea vibaya. Mtoto baadaye alikuja akaolekea jambazi. Na huyo jambazi alikuja akakufa. Akamwacha kwa na mimba na mtoto. Si alikuwa jambazi ya mapikipiki walichoma. Sio unapoona mahali mtumishi anarekebisha mtoto wako, hapana inua mdomo kupinga. Haleluya. Hiyo tabia tuache. Mlee mtoto katika njia impasayo, maana hata siache hiyo njia hata kiwa mzima. Sisi ndio tunatuona hivi, tumelelewa kwa neno na viboko. Mhubiri wangu wa kwanza ni mama yangu mzazi. Sijai hata mwalika hapa, siku moja nitamwalika. Akuja ongee yote kama mama mzazi. Haleluya. Hey. Kataza mtoto kutembelea marafiki wasiofaa. Ndio naona mambo ilitendeka kwenye shule, kwenye utumishi. Kuna mambo inafichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinafichwa. Na ni swali nataka niulize dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio kitu ya kupangwa, kwa nini waliwasha moto kwa mlango na wakapiga milango vifuli na hao wakabaki nje? Haleluya. Ushasikia harufu ya mattress? Ushawasha mattress, unashia jiko. Ile inakupiga tu kama spirit kama changa. Mpaka unakuwa kama mzee ambaye amebaki siku mbili hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mgomo kweli, kwa nini hawakuamsha wenzao ili wasichomeke? Mimi kama mzazi nasikia vibaya. Kama ni kweli ilikuwa mgomo imepangwa, kwa nini hawakuamsha wenzao wasichomeke? Weka mattress, weka mafuta, piga kiberiti, lock mlango, madirisha ni madogo, umeshtuliwa kwa usingizi, unakimbia kama bado unalala, hujui unaenda wapi, mgongano iko pale ndani na mkanyagano kweli kweli. Mungu atusaidie. Watchman wanaitwa bawabu. Bawabu alikuwa wapi? Bawabu alikuwa wapi saa hiyo? Si wanasema mara imechomeka maana bawabu hakuweko, alikuwa ameenda likizo. Iko wapi? Wako wapi? Walikuwa wapi? Mimi silaumu hao wanafunzi, hata kama lawama iko nao. Aliyepewa jukumu ya kuchunga hao watoto kama kina nani hao ndio watu wa kuulizwa kwanza. Kazi yao ni nini? Kukula tu mshahara na kufukuza watoto njiani, mwende mlete school fees. Haleluya.
Watchman walikuwa wapi? Na hizi jerrycan za kununua petroli au mafuta zilitoka wapi na zilipitaje? Hayo ni maswali yanapuuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaambia Musa, maneno haya uwape na wafundishe watoto wao, waketipo awafundishe watoto wao, walalapo waamkapo wafundishe watoto wao. Iandike kwenye mimo ya milango, ifunge kwenye shingo yako, kwenye utepe, kwenye uso wako, kwenye paji, njiani utembeapo, maneno haya yasikutoke. Jambo la maana kabisa kuhusu hili sana, shule zinachomwa. Watoto wetu wengi au watoto wenu nyinyi wazazi wameingia kwenye mitandao ya shetani kwa fujo. Hiyo ni sacrifice. Watoto wametolewa. Hiyo sio mgomo. Ati tarehe ya mtihani ilichenjiwa. Hiyo ni uongo. Wanajua chenye walifanya. Watoto wenu wengi wameingia kwa mitandao ya devil worship. Wewe mzazi ambao hupendi maombi, uko hatarini. Maana huwezi kuwa na neema ya kujua mtoto wako ameingia ama hajaingia. Ndio naona hapendi church. Twende church. Mimi siendi. Niko na assessment, niko na homework, niko na kazi. Nini? Unaondoka pa asha change mavazi ya ajabu ajabu, anaondoka anaenda kutembelea madego wenzake. Ushaichukua na siku moja ukaenda hospitali upime mwanao kama huwa anakunywa pombe ama anavuta bangi. Wewe kila saa daddy, mami, nani, nani, nini, atakuja kukuchoma wewe. Kuna vita nyingi wazazi tunapitia. Watoto wenu wameingia na wamepewa masharti. Sadaka ya kwanza tunataka mzazi wako. Hata ndugu yako anaweza kukumaliza. Watoto wengi duniani wameingia kwa kasi kwa mitandao ya Ibilisi. Washatoa sadaka na imeenda hivyo. Hii ni Kenya. Unashikwa na sheria, unatoka na sheria. Utawaona tu. Nimeona wengi sana. Hata katika huduma hii nimeona watoto wengi sana, watoto wenu, baadhi ya watoto wenu wameingia kwa hizo vitu. Ndio wanawalemea nguvu, anachagua kanisa na anaenda. Maana najua ukimleta hapa kitaharibika. Sioni spread naona huku kama nani? Wazazi mnabarikiwa, kama mmenikasirikia pia. Hiyo ndio mbolea kwangu. Kinikasirikia, hiyo ni kunipalilia niendelee kukua. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ajali mnazoziona zinahusika barabarani, barabarani, barabarani. Watoto wetu wengi, watoto wengi wa wazazi hapa duniani wameingia kwa hizo vyama, mitandao ya kuleta damu. Si hapo watu tunashika pete. Tangu talaka, pete ngapi tumeshika? Mwingine ikifika usiku ile pete inawaka, inamuinua kwa kitanda hivi. Akanihepa hivi, siku moja nikamtime, baada ya kutoka Kenya akafika na mimi pete, nipe hiyo pete.
Aliitoa. La ajabu hiyo pete niliporudi nayo kwangu hata sijui ilienda. Kwa hiyo msije mkaona vitu tu kwa macho nadhani hii ni kasanamu tu. Hii ni ka plastic tu. Iko na nguvu nyuma yake. Ukivaa tu papo wewe kuishi. Ndio nataka mtu akikisi bwana wako na ile lipstick. Yule mama akipiga tu papo, alafu iguse ya bwana wako hii papo. Wewe kuisha. Hata uhonge Mungu, ni neema tu huyo bwana atoke huko. Mnashangaa? Chukua nafasi yako ya kufunga na kuomba. Kuna wakati tunaita kama maombi ya kufunga, hata siwezi ona mkiambiwa tunai muende kanisani mfunge. Walishakubana akili amekushinda na kujua, anaambia mama akala wenzake ule ile nikipea tu 100 anaachana na mimi ananisahau. Ashajua weakness yako ni hela tu. Una kitu kingine. Haleluya. Baadhi ya mapasta, baadhi ya viongozi wa makanisa na katika serikali, wengi wameingia katika chama au kanisa la Satan, Church of Satan. Hata waimbaji wengi wameingia kwa Church of Satan. Ukianza kuweka masharti ya kufunga na kuomba, wanaanza kujikunja, hapo hatuwezi. Na kama waimbaji hamtaomba kwa bidii, mtakuja imba na wamama watu wa mashetani kwa kwaya moja. Mnakumbuka yule mama alikuwa anaimba na sisi hapa akijidai pastor hana nguvu. Mimi nilikuwa namsikiza tu, lakini siku ilipofika alikula kichapo ya nguruwe ndani ya msikiti. Aliona moto na ndivyo aliendana kabisa kwa hivi wa kanisa. So wewe fanya tu, lakini wakati yako ikifika utajua hujui. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa nini watu wanaficha siri? Haiwezekani. Ati ni mgomo, ati tarehe ya mtihani. Kwani watu 16 peke yao ndio walikubali, walikataa tarehe isisongezwe na wengine? Pigia Bwana Yesu makofi. Ndio nasikia oh, DCIO makechero wanafanya uchunguzi, na kila uchunguzi huwa inakuwa na uongo ndani. Mimi nimekaa na ma DCIO na wajua, ni wale watu walipata D for DCIO kwa shule, sasa hata wajui kazi. Yeye Mungu mpatie tu hela, anapeleka ripoti fake. Haleluya. Wazazi, mnapokea ujumbe pamoja na watoto. Swali nauliza nyingine, hawa wanafunzi waliokufa hao ndio walibadilisha tarehe ndio wachomwe? Haleluya. Na wenye waliwasha moto hao ni wenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Wenye waliwasha moto walikuwa wenda wazimu? Nauliza tu swali, walikuwa wenda wazimu? Si ilikuwa tu akili noma. Bwana Yesu asifiwe. Maana wazimu tunamjua, Hapo nasikia koti nasema wapelekwe hospitali wapigwe akili zao. Wazimu anunue, akuwe na akili ya kununua petroli, afunge mlango yake mattress apige kibiriti. Wazimu. Utasikia ripoti ya koti itasema, ripoti ya hospitali itasema maana ameongwa. Wewe unajua hawa watoto vichwa vyao vimeenda mpengo. Waliowasha moto wale ni wazimu, hawajui walichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia nikisema huu si mgomo, huu ni kafara. Watoto wetu wametolewa kafara. Sababu tunaona shule nyingi zikifanya mgomo, watu wote hiyo. Angalia sasa hizi hiyo roho ya kafara imesambaa kwa mashule, kwa mashule, kwa mashule, kwa mashule, kwa mashule, kwa mashule. Sasa ni pepe inainuka sasa, inaingia pia, sisi tuwashe, tunasileki nini? Wazazi, kaeni na watoto wenu, muwafunze njia za Bwana, muwafunze njia za Mungu, muwakateze hii na hii ni mbaya. Wakati mtoto wako anajoin, ulimkaza, ulikaa chini ukamwongelesha. Ah, hii nayo sikubaliani nayo hata kidogo, sikubaliani nalo kabisa. Omba Mungu akufunulie mtoto wako ako kwa hizo vitu ama hayuko. Wewe kama naongea na wewe, wewe ndio kiongozi huko. Hukumu ipo, jehanamu ipo, na inangoja wale wote walioasi, wale wote waliokuja kinyume ya neno la Kristo. Na Bwana majeshi awabariki. Yeye alikuwa tu ni